Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz, karibu sana katika show yako ya faida, show yako pendwa, challenge nyingine tena leo hapa hapa maeneo ya Kinyamwezi, Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Nyuma ya kamera iko Omar Salum Ng'anga. Swali langu leo linasema hivi, pengine ni katika maswali rahisi sana ambayo tuliwahi kuuliza. Tunaomba utajie Idi inayofuata baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo Idi inaitwaje? Mimi ni Mwana Mali Mashi. Je, unajua? Kama unafahamu tukawasikilize wale ambao tutawauliza na wao wanajua. Uko poa?
Fresh fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Saidi Amadi.
Said Amadi. Eti hii sikukuu inayofuata baada ya Ramadhani inaitwaje?
Labda wauliza mimi sijui, sifahamu wauliza.
Hujui hiyo? Saidi, hujui sikukuu hiyo? Mwamba, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Heri kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Saidi.
Saidi. Eti sikukuu inayofuata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani inaitwaje? Idi gani hiyo?
Idil Fitri.
Idil?
Fitri.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Safi kabisa bwana Saidi. Zawadi yako hii hapa. Fungua bahasha tuambie kuna nini kwenye bahasha. Zawadi nyingine tunakupa pakiti ya tende hiyo hapo. Sawa? Eh, mashaallah. Haya. Haya. Tunakupa na t-shirt pia hii. Eh.
Asante shehe.
Haya. Shukrani sana.
Kama
Arkama. Eti Idi inayofuata baada ya Ramadhani inaitwaje?
Idil Fitri.
Idil?
Idil Fitri.
Mashaallah. Safi kabisa bwana. Safi kabisa. Zawadi yako hii hapa. Mbona faida kutoka kukimbia eh? Eh, chukua bwana bahasha hiyo hapo. Fungua tuambie kuna nini kwenye bahasha mweza kama mna kitu. 5,000. Hiyo ya kwako bwana. Zawadi ya pili hapa. Si umefunga? Eh, hii hapo utafungulia mwadhini. Sawa sawa? Ah, na hii t-shirt utavaa pia, sawa? Haya, asante sana. Dada yetu. Asalamu alaykum.
Salama.
Vipi hali dadangu? Unaitwa nani dadangu?
Salma.
Salma, umefunga? Eti naomba uniambie Idi inayofuata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii Idi inaitwaje?
Idil Fitri.
Idil?
Fitri.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Hongera sana bwana. Zawadi yako hii hapa. Fungua basi tuone kwenye bahasha kuna nini.
Naangalia mwenyewe peke yangu.
Ah, tuangalie peke yako. Basi sawa, angalia peke yako. Haya, zawadi ya pili tunakupa pakiti ya tende hii. Sasa sawa, tutafungulia mwadhini hiyo, sawa? Unawaambiaje Waislamu ambao bado mambo yao ya dini hawayajui, hawataki kusoma?
Tujitahidi tusome na tufanye ibada.
Asante sana, shukran. Ramadhani Quiz mtazamaji, siku ya leo haina la ziada, tumeishia hapa. Kumbuka tulikuwa hapa maeneo ya Chanika Kinyamwezi. Bila shaka kama wasikia, ni swali ambalo lilikuwa rahisi sana, lakini pamoja na yote bado yupo ambaye aliweza kukosa. Hii ni kwa sababu walio wengi wanachanganya tofauti baina ya sikukuu ya Eid al-Fitr na Eid al-Hajj. Hakika Eid al-Hajj ni ile Eid kubwa, kwa maana ni ile Eid baada ambayo inapatikana katika mfungo tatu, lakini Eid al-Fitr ni Eid hii hapa ambayo iko usoni mwetu, kwa maana Eid ambayo inafuata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana waliopata umeshuhudia hapa, tumeweza kuwapa zawadi. Lilikuwa ni swali rahisi sana katika maswali rahisi ambayo tuliwahi kuuliza, lakini bado halijafanya likosekana mshindi swali letu la leo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Ng'anga. Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.